Kaka. Kaka, nimefika. Babu, babu tayari babu, njoo nipimie. Babu.
Poa ndugu yangu. Vipi Ndemela?
Vipi?
Fresh, mambo mengine?
Bwana safi.
Maana ndugu yangu nilikuwa nakufuatia toka kule ulikuwa unapita, unakuja kumwisho siku nimekukuta maeneo haya. Vipi ndugu yangu? Kitu gani ambacho kimekusibu mpaka uingie katika?
Ndugu yangu, maisha tuna matatizo. Maisha tu.
Ila vipi lile toroli?
Ni toroli bwana nimeliacha pale pale. Baada ya kuachana ile kazi pale pale nimeacha pale.
Ila ndugu yangu hakuna kazi isiyokosa changamoto.
Ni kweli, lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna dharau kama hiyo.
Ndugu yangu, kwani
Bana poa. Sisi tuko tunapambana ndugu yangu. Na hii ndio ofisi yetu bwana.
Sawa sawa.
Hamna tatizo.
Basi naenda ndugu yangu.
Bana Migomba karibu.
Haina shida.
Poa poa.
Poa.
Okay. Babu, angalia muda basi.
Shoga yangu, mbona kila siku unazidi kubadilika? Tatizo ni nini?
Maisha Jalia.
Ndio, maisha ni haya haya. Maisha ni kupambana. Maisha humbadilisha mtu kwa dakika moja, maisha humshusha mtu kwa dakika moja. Mimi ni kupambana mkiwa. Inabidi ujishughulishe na biashara ndogo ndogo.
Kama biashara gani mimi nitaweza kushiriki?
Biashara ya wanawake ni mandazi, Jalia kama chapati.
Kipindi marehemu mama yupo, kila kitu alikuwa anafanya mwenyewe. Sisi ni kuangalia television, muda ukifika kwenda kula na mambo mengine yanaendelea. Na kama unavyojua sana mjini, mimi nitafanya nini ambacho nitaweza? Nafikiri mimi nitaweza.
Unaweza. Kila kitu ni kujaribu, na mwanzo kujaribu ni kuweza. Mimi uwezo wa kusaidia kifedha sina Mbukile, lakini kimawazo nitakupa mawazo. Hapo nje kwetu unaweza ukaweka biashara ukauza chapati ama mandazi, lakini tatizo lipo moja, ushasema kwamba hujui kupika, unafanyaje? Na mteja huvutiwa na kitu kizuri.
Unafikiri mimi nitaweza kupika chapati au mandazi?
Kwa ushauri wangu tu Mbukile, siwezi kukuacha kwenye shida. Wakati kwenye laki ulikuwa wote, rafiki wa kweli huonekana kwenye shida. Mbukile, ulikuwa na marafiki wengi sana, leo wako wapi? Kila rafiki anakuona kama takataka. Yote ni shida. Mbukile, babako alikuwa ni mtu mwenye pesa na alimsaidia wengi, ila binadamu kuna kitu kisahau, kila mtu nikumbuka wema. Ila naomba nipe muda ili kutafutie mwalimu japo akufundishe. Mbukile, hujachelewa, kwanza ni wewe utajitahidi kadri ya uwezo wako kumwangalia mwalimu anasema nini, anataka nini. Muhimu ni kujaribu na sio kusema unashindwa. Wewe sasa ni kichwa kwenye familia, mwangalie baba. Baba sasa hivi msaada mkubwa ni kwako. Kuna ndugu yenu hata mmoja anayetaka, kuna rafiki yako mmoja anasaidia hata pale.
Nashukuru Jalia, ndio maana niliamua nije kwako ili niweze kupata ushauri. Uniambie kitu tu japo na mimi moyo wangu utulie uwe na amani.
Nasikitika Mkiwe, nasikitika sana, huwezi jua nalia na moyo wangu. Binadamu ni haya haya.
Asante Jalia.
Baba zangu.
Pesa zote hizi za nini? Na unaenda kufanyia nini? Hata kunishirikisha, ina maana mimi sio mkeo? Nikakupa hata ushauri.
Sawa, lakini nipe basi kwanza. Bwana, Mungu fanya biashara, Mungu atakujalia, akuongoze.
Naam mzee wangu. Mimi nashukuru. Amina. Amina. Nashukuru.
Sawa bwana.
Baba.
Haya.
Kwaheri.
Haya. Nenda bwana, nenda. Haya. Usikize mtu wangu. Usiwe na roho mbaya kiasi hicho. Roho mbaya haijengi. Leo mimi nipo, kesho sipo, huenda ukaja kuwasaidieni. Alafu
Hakuna wakusaidia. Watu ni watu. Wewe jifanye mwema kutoa misaada, wanakuja hapo wanatoa misaada, waulize wenzio wametoa misaada mpaka leo wapo tena, hamna mtu anayekujali wala anayekuangalia. Ila anachokwambia kwa haya maneno yangu haya utanikumbuka niwe haya au nimekufa.
Roho yako mimi nitaizoea. Lakini ukumbuke mlipaji ni mmoja, Mwenyezi Mungu. Hayo yote ya Mwenyezi Mungu. Waache mambo.
Kwa hiyo tena kuna moyo unogile, Mungu ndako kutulanzira basi wanobita. Haya tukuza kukiona.
Vidole mimi nakobita. Wewe nabita wanu, kumbe bita wanu. Wanyama. Kubita wanu. Bwana mdogo, mimi kwanza nashukuru sana kuona biashara inakuwa kama vile hivyo nilivyotakia kwa nyinyi vijana muwe makini sana. Kwa hiyo wewe wala usiwe na shaka kuhusu hilo. Ondoa kabisa shaka.
Mzee wangu kweli unaongea kutoka moyoni eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Mzee wangu mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwanza nashukuru sana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja mzee.
Ndio.
Katika dunia hii ya sasa hivi tuliyokuwa nayo, wazee wenye hekima, busara, na kuwasaidia watu na kujua shida ya mwanadamu mwenzio mko wachache sana. Mzee, mkono kwa mara nyingine.
Bana wewe, hayo mambo ni ya Mwenyezi Mungu. Tunamlipa Mwenyezi Mungu.
Amina, amina.
Yote kutoka wapi kwa Mwenyezi Mungu ndugu yangu? Utafanya nini duniani hapa? Hii dunia tunapita tu mwanangu.
Amina, amina. Baba mimi acha niende. Mimi naenda.
Nashukuru.
Natoka hapa.
Nashukuru.
Ah, unaona kama kana changanyikiwa sana, natoka kama tuko ndani. Ah, naenda bwana.
Sawa. Nashukuru.
Haya haya.
Alhamdulillah.
Baba, mbona unafurahi? Kitu gani kilichokufurahisha?
Hamna mwanangu. Dunia ngumu, dunia mzunguko, dunia duara. Na kila inapozunguka dunia na watu wanabadilika duniani.
Mbona bado unaiacha njia panda? Maneno mengi lakini sijakufahamu.
Mwanangu, nimekwambia dunia duara, dunia ina mambo. Mwanangu, sio mchezo. Dunia ina mambo kweli.
Sawa, ila naona baba sasa hivi uko vizuri. Hali kidogo inaendelea kuwa vizuri.
Unajipa matumaini.
Hapana, mimi natumai Mungu yuko pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Sana. Yeah, good man. Hivyo inavyotakiwa yani. Chukua kunywa. Ongeza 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 ongeza. Bana. Safi sana. Fungua, fungua, fungua kunywa. Eh? Baby, hebu mchezeshe kidogo. Mchezeshe ana moga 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 huyu. Mpe basha yake, mpe basha yake, mpe basha yake.
Tutakuwa tunakupitia. Tumeshakusajilia line kila kitu. Sawa?
Umeshaelewa? Hapo.
Hapa ndo zipo noti.
Noti.
Ili hapo
Haya, kaa chini hapo, kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini, sio na wasiwasi, kaa chini. Kaa chini.
Kaa chini.
Weka. Weka. Weka hapa. Mbona unatoa sana wewe? Mbona unanichanganya?
Jibu,
Mbona unanichanganya?
Jibu. Jibu.
Mbona unanichanganya wewe?
Jibu. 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 Jibu.
Sawa eh? Changanya. Kashaanza kulia, mwache. Kashaanza kulia, mwache. Sikia. Hii ni kazi. Kizingua. Kizingua.
Hapana tatizo.
Kizingua nini?
Niko makini kwa leo.
Sawa? Yes.
Babu vipi?
Yeye hapa bwana.
Napiga jamani wake kama vipi? Oa.
Akatufungua basi.
Tembezee mwanangu sigara yako.
Oa, usha anachelewa.
Watu tuko kwenye mudi zetu hapa kutusumbua babu vipi?
Au jamaa kabaki na zigi mwanangu.
Ah.
Huwa wapi?
Wewe wapi bwana kusha wewe?
Nyonga nyonga.
Ukabaki na zigi. Hebu jogi moja.
Nyonga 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 nyonga. Nyonga ivutwe.
Kali hiyo hapo. Bangi moja. Bangi hiyo hapo toa.
Umeona?
Toa kitu. Leo natoa moko.
Sasa ingine.
Tunakaa mwaka.
Kila kona msikiti.
Kila kona msikiti.
Hiyo poa.
Watu wafanya leo mzima zima mziki.
Angalia kitu.
Kitu tuangalie. Joka kimwaga hicho.
Kitu cha Arusha au wapi?
Oh, cha Dodoma hicho.
Cha Dodoma mambo vipi?
Hiyo nini?
Dodoma hicho.
Safi kabisa.
Nyonga nyonga.
Basi ya kutembeza ndio
Safi kabisa. Poa poa.
Sio kama kawa tupo.
Kama kawaida. Naona tupo bwana.
Pita macho baba zake.
Unajua tena tupo tunachanganua changanua.
Ah, fresh. Poa.
Mpe kitu, mpe kitu. Mbona nyonga hizi mna nani? Ina nyonga.
Toa kabisa mwanangu.
Nyonga, nyonga.
Toa. Weka fresh basi.
Poa bwana.
Hata bakishie kadi yangu natoka nayo.
Poa.
Kimishe. Vipi?
Poa. Kadi yangu natoka nayo.
Hapo fresh hapo.
Weka akiba tu mwanangu kadi.
Poa, hapo vipi hapo?
Kama kawaida.
Hapo unataka chupa?
Hapo fresh.
Oa, chupa nini?
Chupa bado.
Angalia basi hiyo mwanangu, unajua tena sio kizembe basi hapa.
Chupa bado hapo.
Askari bwana usifikirie poa. Hivyo hivyo.
Kubwa haina noma. Wow, usije ukanunua pikipiki hapa.
Vipi babu leo unakataje huko? Hapo hapa.
Fanya mipango bwana, unajua sana goli liko wazi.
Bwana, mpige tayari. Lini mimi nimekutania bosi wangu?
Babu, nakukubali.
Niangushe sasa, unajua?
Basi tutasakiana.
Poa.
Poa.
Okay.